Na mimi naitwa Vincent Machio, ni mhariri as in an editor, na pia nina host show ya gospel naitwa Takasa Jumapili kuanzia saa 5 hadi saa 7. Kuhusu swala la Museveni, kwa mtazamo wangu kama Mkristo nadhani kwamba amefanya kitu kizuri sana, na viongozi wengi sana wa Kiafrika wanatakiwa kuiga mfano kwa huyu kiongozi. Yaani swala la picha chafu na mambo kama hayo, yani hayana mjadala kabisa. Na natamani kabisa kwamba na rais wetu, kwa sababu tumeona msimamo wake, na viongozi wengine wa Afrika waige huo huo mfano. Yaani unajua kuna mambo ambayo tofauti na kwamba inaweza ikawa ni haki za kibinadamu, tukiyakubali kihivi hivi, nahisi kwamba kizazi kijacho wataweza kuwa pabaya sana. Kwa hivyo mimi namuunga mkono Museveni na waweke sheria kali kabisa kabisa, kwa sababu hakuna taifa ambayo haina sheria, na sheria na mikakati ikiwekwa, basi watu wanakuwa wako sawa kabisa. Kwa hivyo kwa swala hilo jamani, pamoja na haki za kibinadamu, inahisi kwamba ni sawa. Picha chafu na mambo kama hayo yameharibu watu pakubwa sana. Ukiangalia mitandao ya kijamii sasa hivi, picha ambazo vijana wanaangalia behind closed doors ni vitu ambavyo haungeweza kupenda kabisa kabisa. Kwa hivyo kwa upotovu wa maadili na jamii yetu iweze kuwa sawa kwa siku zijazo. Kongole kwa Rais Museveni na viongozi wengine wa Afrika wafuate mkondo huo huo ili jamii yetu inayokuja ama niseme kizazi kijacho kiweze kupona. Asante.
Mimi naitwa Velma Angeshi. Maoni yangu kwa kutokana na hii habari ya rais wa Uganda kupiga marufuku video za ngono ni wazazi, angalia mtoto wako tu, mtazame, mchunguze anatazama nini kwenye rununu. Kuna vile unaweza dhibiti mtoto wako, muelimishe, si eti unampa tu simu na kumwacha. Muelimishe, mwambie hiki unaweza tazama, hiki unaweza tazama kile na hiki usitazame. Itakuwa vizuri sana ukimwelekeza mtoto wako kwa kile anachofaa kutazama. Pia watoto wengine hutazama kile wanapata kwa simu ya wazazi wao. Sasa wewe una picha na video za ngono kwenye simu yako, kisha unampa mwanao, tarajia nini? Yeye atazuru simu yako, atatazama zile picha zote, na kwa sababu anaona mzazi anatazama, yeye kwake ataona ni shida.
Jina langu ni Kiprono Derrick. Tuliona jana Rais Museveni wa Uganda alipiga marufuku zile sites ambazo zinaonyesha picha chafu na pia video chafu kama zile video za ngono. Swala hilo mimi kama kijana ninasema ni jambo la muhimu sana, kwa kuwa ukiona hizo mavideo zime erupt, ime corrode manners. Leo mtoto mdogo anaweza kuaccess ni smartphone, unapata ule ashaanza kujua mambo na tendo la ngono na vitu kama hivyo si ya watoto. Tendo kama hilo ni hata Biblia ilisema ni ya watu ambao wako katika marriages, na tayari mtoto mdogo kama ule ashaanza kujua kufanya tendo kama lile, na tendo kama hizo unaweza kupata kama magonjwa, unaweza kupata mimba za mapema. Sasa tendo lile tendo ambalo Rais Museveni amefanya, mimi nampongeza, na pia hata rais wetu hapa Kenya, Rais William Samoei Ruto, aige mfano huo.
Majina yangu naitwa Kevin Musyoka, mi ni mwanahabari na mtazamo wangu kuona kupiga marufuku haswa video chafu na picha chafu, nadhani kwamba inasaidia jamii sana, kwa sababu sisi kama vijana tukiona hizo video ama mambo fulani wanayofanya kwenye zile video, pia sisi tunataka kwenda kuactualize, yani kufanya kama wanavyofanya, na inaleta maradhi. Unapata vijana wanapatwa na maradhi kama magonjwa ya ukosefu wa kinga mwilini, mimba za mapema ambazo hazikuwa na mipangilio, na kuleta confused society kwa kimombo. Kwa hivyo nadhani kwamba itasaidia sana haswa vijana upate mambo kama yale yafanyiki, society iko safi, na vile vile pia itampendeza Mwenyezi Mungu tukitazama kwa mtazamo wa kidini.